Na kando na hayo, ukosefu wa makao ya kuwalea manusura wa dhulma za kijinsia umetajwa kuwa kikwazo kikuu katika juhudi zinazofanywa na wadau kukabiliana na visa hivyo.
Mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Nairobi, Esther Passaris, ametoa wito kuwe na ushirikiano kabambe katika kushughulikia maslahi ya manusura wa dhulma za kijinsia.
Akizungumza kwenye kikao kuhusu makao ya waathiriwa wa visa vya dhulma jijini Nairobi, Passaris alisema mipango ya kubuni makao ya kitaifa ya waathiriwa hao imefikia hatua muhimu.
Ni chini ya muda wiki moja tangu Judith Anyango, mwanamke wa umri wa makamo kutoka kaunti ya Siaya, kunusurika kifo baada ya kudhulumiwa na mumewe kwa madai ya kukataa kushiriki tendo la ndoa.
Akanitoa kwa usingizi, nikasikia tu panga kwa kichwa.
Judith ni miongoni mwa zaidi ya asilimia 40 ya wanawake ambao kwa mujibu wa ripoti ya uchunguzi kuhusu afya na idadi ya watu ya mwaka 2014 wamewahi kupitia dhulma za kijinsia. Na huku juhudi zikifanywa kuhakikisha waathiriwa hao wanapata haki, wadau wamesikitishwa na kutokuwepo kwa vituo vya kuwahudumia manusura hao.
There are various challenges facing the national government and county governments' efforts in creating safe shelters. For instance, the government rescues but has no shelter for that purpose and therefore refers survivors of trafficking to the existing non-state shelters.
Wadau hao waliokuwa kwenye mkutano wa kwanza wa kitaifa kuhusu makao ya wahanga wa dhuluma za kijinsia jijini Nairobi pia walitaja mianya kwenye sheria ambayo inatatiza usajili na ustawishaji wa makao ya waathiriwa.
The legal status of shelters in Kenya poses a challenge in that most safe spaces are registered as charitable children institutions, yet they cater to children and adults. The regulatory frameworks for shelter is the same as that used for children homes, yet interventions and goals differ.
Unfortunately, we've not been able to directly help the shelters, but we've been able to help the survivors. And the reason why we've not been able to help the shelters is because majority of you are registered as NGOs. Now, when you're registered as an NGO and not a CBO or a self-help group, you end up in a bracket which is considered completely well-funded.
Wakati wa mkutano huo, mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Nairobi, Esther Passaris, alisema mipango ya kubuni kituo kinachomilikiwa na serikali cha kuhudumia wahanga wa dhuluma za kijinsia jijini Nairobi imefikia hatua kubwa. Nikiripotia Darubini, naitwa Safin Achieng' Ouma.